Kwa majina naitwa Dr. Wolfgang Bernard. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini nikibobea zaidi kwenye magonjwa ya homoni au vichocheo vya mwili ikiwemo kisukari, magonjwa ya thyroid na magonjwa mengineyo ya homoni kwa ujumla wake. Kisukari ni ugonjwa anaopata mtu baada ya kukosa homoni inayoitwa insulin ambayo inazalishwa na tezi inayoitwa pancreas au kongosho kwa Kiswahili. Lakini sasa mtu anapokosa hii homoni ambayo kazi yake kubwa ni kucontrol sukari, kwa maana ya kupunguza sukari kutoka kwenye damu na kuiondoa kuingiza kwenye misuli ili iweze kutupa nguvu, kwa sababu mtu hawezi kukaa bila kuwa na sukari mwilini. Lakini sasa inavyozidi inaleta madhara. Kwa hiyo kisukari ni pale mtu ambapo anashindwa kucontrol sukari yake, inakuwa nyingi kwenye damu, na baadaye nitaelezea labda wingi kiasi gani. Lakini kisukari kipo cha aina nyingi, lakini kikubwa zaidi kuna sukari type 1 ambayo tunaita kisukari cha watoto, lakini pia kuna kisukari cha wakubwa ambacho kinaitwa type 2 diabetes au kisukari cha watu wazima. Kisukari cha watoto ni ile hali mtoto kabisa anakosa hiyo homoni ambayo nimeisema, ambayo kazi yake ni kucontrol sukari. Na hii inatokea tu kwamba haina sana kisababishi, lakini ni ugonjwa wa kinga ya mwili inashambulia kile kiwanda ambacho kinatengeneza insulin. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa hana hiyo insulin. Kwa hiyo mtoto huyu tutakuja kuona baadaye yeye atahitaji insulin kwa ajili ya kuishi ili aweze kucontrol sukari yake. Lakini aina ya pili ambayo ndio iko kwa wingi sana ni ambayo tunaita type 2 diabetes, ambacho ni kisukari kinachowapata watu wazima kidogo tofauti na kile cha watoto. Na hiki kinampata mtu kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo tunaviita visababishi vya sukari hiyo. Lakini kwa sana sana ni kwa sababu gani huu ugonjwa unakuwa kwa kasi? Ni kwa sababu mabadiliko ya tabia ya kuishi. Watu wananenepa sana baada ya kula vyakula ambavyo vinanenepesha. Watu wanashindwa kufanya mazoezi, kwa hiyo miili inakuwa haijishughulishi. Watu wanakunywa sana pombe, wanavuta sigara. Kwa hiyo ile hali ya kutokushughulisha mwili unampa mtu riski au inampa mtu hatari ya kupata kisukari. Hicho ni kisukari cha type 2 ambacho ndio kikubwa zaidi, na tutakuja kuona kwamba ukubwa wake ukoje. Lakini pia kuna kisukari ambacho kinampata mama ambaye ni mjamzito, inaitwa gestational diabetes, ambayo sukari hii inampata tu pale anapokuwa mjamzito, na wengi baadaye baada ya kujifungua ile hali ya kisukari inapungua, inaitwa gestational diabetes. Pia magonjwa yanayoshambulia kongosho, kile kiwanda cha insulin, nayo yanaweza kumsababishia mtu apate kisukari. Unaweza kupata infection kwenye hiyo pancreas au kongosho, unaweza ukapata labda ajali au unaweza tu ikashambuliwa kama na uvimbe, kwa mtu anaishia kupata kisukari. Lakini kisukari kikubwa zaidi ni kile cha type 1 na type 2. Hizi nyingine kidogo haziko kwa kasi sana. Labda ukubwa wa tatizo la kisukari ukoje? Sawa, labda nielezee kidogo ukubwa wa hili tatizo la kisukari, na nitaelezea duniani huko, Afrika na Tanzania kwa ujumla wake. Takribani miaka 30 iliyopita, mwaka 1980, dunia nzima ilikuwa na wagonjwa wa kisukari milioni 30. Lakini mpaka kufikia leo hii kama ninavyoongea hapa, idadi ya wagonjwa wa kisukari dunia nzima inakadiriwa kuwa milioni 463. Sasa hili ni ongezeko kubwa kutoka milioni 30 miaka 30 iliyopita mpaka milioni 463 leo hii. Na ukiangalia ongezeko la watu duniani miaka hiyo ya 1980, dunia nzima ilikuwa na takriban watu bilioni 4.5. Lakini leo hii tuna takriban watu bilioni 8, na hatujafika vizuri bilioni 8, lakini ni around hiyo. Sasa utaona kwamba ongezeko la watu duniani ni mara mbili katika miaka 30 iliyopita, lakini ongezeko la wagonjwa wa kisukari ni zaidi ya mara 150. Kwa hiyo huu ugonjwa wa kisukari unaongezeka kwa kasi sana. Na kasi hii ikiendelea, makadirio yajayo ni kwamba mwaka 2030, yani miaka 10 ijayo, idadi ya watu wa kisukari duniani itakuwa ni 600 milioni, na miaka 25 ijayo, kwa maana mwaka 2045, idadi ya wagonjwa wa kisukari duniani itakuwa 700.
Sasa kwa Afrika inakadiriwa ongezeko hili litakuwa kubwa zaidi, na sababu kubwa ni kwa sababu ya mabadiliko ya maisha ya watu, kwamba watu wanaachana na maisha ya vijijini sasa wanahamia mijini, ambako utaona kwamba katika miji ya Afrika population inaongezeka kwa kasi sana. Sasa mtu anavyohamia mijini, kuna baadhi ya kazi au shughuli zake za kimwili zinapungua. Ukubwa wa tatizo hili kwa Afrika kwa sasa hivi ni takriban milioni 19, na Tanzania haijaachwa nyuma. Sasa hivi tuna takriban wagonjwa milioni 1.5 wa kisukari Tanzania. Lakini sasa hao ni wale wanaojulikana. Kwa sababu sukari au wagonjwa wa kisukari hawaonyeshi dalili sana, nitaelezea dalili za kisukari baadaye. Watu wanaishi na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu bila kujijua. Kwa hiyo hii milioni 1.5 ya wagonjwa Tanzania nzima inaweza ikawa ni chini. Hawa ni wale wanaojulikana. Wasiojulikana wanaweza kawa ndio wengi zaidi. Kwa hiyo trend hii ya kisukari, kama hatutapeana taarifa, kama hatutachukua tahadhari, ongezeko la kisukari Tanzania na duniani kwa ujumla ni la kutisha. Sasa labda dalili za kisukari ni zipi? Kama nilivyosema, mtu anaweza akaishi na kisukari kwa muda mrefu bila kujijua. Anaweza kukaa miaka 5 na kisukari, miaka 10 na kisukari, hata mara nyingine miaka 15, kwa sababu dalili zile zinakuwa mara nyingi hazipo. Kile cha watoto bahati nzuri kinakuwa kina dalili kwa sababu sukari inakuwa iko juu sana na inapanda ghafla. Kwa hiyo anaweza akapata dalili za kisukari kama kukojoa mara kwa mara, kusikia kiu sana, mwili kupungua, kusikia njaa mara kwa mara, na labda mara nyingine anaweza akawa na riski ya kupata magonjwa mengineyo ya infection kama mkojo, UTI is common, na magonjwa ya kifua. Lakini kile cha watu wazima ni bahati mbaya sana hakikupi dalili, na jinsi unavyokaa na kisukari kwa muda mrefu ndivyo uwezekano wa kupata madhara ya kisukari unavyokuwa mkubwa. Kwa hiyo dalili zinaweza kuwa hizo hizo nilizosema, kwamba mwili kupungua, unakula kama kawaida, uumwi kingine, lakini unashangaa tu mwili wako unapungua. Kwenda haja ndogo mara kwa mara, kusikia njaa, pamoja na kusikia njaa na kula, lakini bado mwili utapungua, mwili kuchoka choka, na labda kupata maambukizi kama nilivyosema, kama UTI, magonjwa ya fangasi ya ngozi, na magonjwa kama pneumonia. Kwa hiyo mtu ukiwa na dalili hizi ni vyema ukajicheki, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa tayari wewe umeshapata kisukari. Lakini cha msingi sana wanasema ni mara nyingi tukawa na tabia ya kucheki afya zetu walao mara mbili kwa mwaka. Kucheki kisukari kwanza ni rahisi sana, kwa maana ni sio ghali, lakini pia karibu kila hospitali, kila dispensary na vituo vyote vya afya wanacheki kisukari, na hahitaji labda kulazwa au maandalizi makubwa. Wanatoboa tu hapa kwenye kidole, inapimwa pale, inaonekana wewe una kisukari au hauna kisukari. Na kawaida sukari ya binadamu kawaida mwilini inatakiwa kabla ya kula, tunaita fasting. Kwa wale wagonjwa wenye kisukari tayari wao wanajua, maana tunawaambia kila siku kwamba sukari ukicheki umekaa masaa 8 bila kula, labda unavyoamka asubuhi, sasa umekula saa 4 mara ya mwisho, umeamka asubuhi, umejisikia vibaya, umeenda umepima, ukagundua sukari yako iko zaidi ya 7, hata kama ikiwa 7.1, 7.2 na kuendelea, hapo tayari tunasema kuna kisukari. Lakini ukila alafu ukakaa lisali moja au mawili ukapima sukari yako ukaikuta iko zaidi ya 11, kwa hakika zaidi 11.1 na juu yake, tayari tunasema wewe una ugonjwa wa kisukari. Lakini kisukari hasa hiki cha type 2 hakiji ghafla, kinaanza taratibu taratibu. Kunakuwa kuna kipindi ambacho sukari ile ya fasting au ile ya asubuhi kabla ya kula inakuwa haijafika 7, lakini iko katika mwelekeo wa kuwa na kisukari. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ile sukari ya kabla ya kula kuanzia 6 kuelekea mpaka 7, hiyo niliyosema, tayari wewe una mwelekeo wa kupata kisukari. Unatakiwa sasa uanze jitihada za kuzuia usipate kisukari, au walau sasa usikipate labda miaka miwili ijayo, upate miaka mingi ijayo. Kwa sababu kisukari kinaweza kikazuilika au walau ukachelewesha kukipata. Na njia za kuzuia kisukari ni rahisi tu, ni kufanya kitu kinaitwa mabadiliko ya mtindo wa maisha. Kupunguza uzito kama we ni mnene sana, kufanya mazoezi, kuepuka kula vyakula vyenye sukari kwa wingi, kupunguza unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na kujishughulisha mwili kwa ujumla. Kwa kawaida mtu ambaye ni mnene sana, kwa maana ya uzito ambao sisi tunaupima kwa kipimo kinaitwa BMI kwa Kiswahili, BMI kwa Kiswahili nafikiri ni unavyochukua ule uzito wako kwa kilogram alafu ukagawanya kwa urefu wako katika vipimo vya mita mara mbili, yani ile uzito wako unakuwa juu kama ni kilo labda 80, chini labda wewe una urefu wa mita moja labda na nusu, ukazidisha mara mbili, ukazidisha moja na nusu mara moja na nusu, ukigawanya ule uzito wako kama ukizidi kuanzia 25 kuja juu, tayari wewe ni uzito ambao umezidi sana. Lakini pia kama wewe una tabia ya kula sana vyakula vya sukari, kwa maana ya kuongeza sukari nyingi kwenye chai, kunywa hizi soda kwa wingi, juisi ambazo zimeongezewa sukari, wewe pia unalichosha lile kongosho ambayo ndio kiwanda cha kutengeneza insulin tulichosema. Kwa hiyo baada ya muda fulani au baada ya muda mrefu lile kongosho sasa litashindwa kuendelea kukusaidia. Kwa hiyo tusilichoshe lile kongosho kwa kunywa vitu vyenye sukari kwa wingi. Lakini inashauriwa pia, kwa sababu sasa hivi mtindo wa maisha umebadilika sana, hasa mijini. Pale ambapo zamani tulikuwa tunatembea, sasa hivi tunatumia bodaboda, tunatumia daladala au magari binafsi. Nayo sasa imeonyesha kwamba kutokufanyisha mazoezi mwili unauweka katika hali ya kupata kisukari. Kwa hiyo tunashauriwa tufanye mazoezi walau kila siku mazoezi ya dakika 30, ukizidisha ni vyema zaidi. Labda kidogo sasa nielezee kuhusu tiba. Mgonjwa sasa umeshapimwa, umegundulika una kisukari. Je, ugonjwa unatibika ama hautibiki? Bahati nzuri sana ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao dawa zake zimeshapatikana miaka mingi iliyopita. Na mgonjwa wa kisukari kwa mfano nilivyosema yule wa type 1 ambao kongosho haliwezi tena kufanya kazi, anahitaji insulini huyo. Anahitaji sindano za insulini achomwe kila siku mara mbili mpaka mara tatu kwa siku, ili sasa ile insulini anayochomwa imsaidie kupunguza sukari kwenye damu. Kwa sababu kama nilivyosema na nitakavyoelezea baadaye, sukari ikiwa nyingi mwilini kwa muda mrefu inaleta madhara yatokanayo na kisukari, tutayaelezea baadaye. Lakini kwa yule sukari mtu mwenye type 2, yule anaweza kabisa akiwahi kisukari chake anaweza moja kwa moja asianze dawa, akaanza kwanza na kubadili mtindo wa maisha, akapunguza vyakula vya sukari, kwa maana vyakula vya wanga ndio tunasema vina sukari, akafanya mazoezi ya kutosha, mwili ukapungua. Huyo anaweza akafanya hivyo, akapunguza pia na vyakula vya mafuta, mwili wake peke yake kwa kubadilisha mtindo wa maisha anaweza ikawa ndio dawa ya kusaidia kucontrol sukari. Lakini baada ya muda mrefu mtindo wa maisha peke yake unaweza ukashindwa kucontrol kisukari, kwa hiyo akahitaji dawa. Kwa hiyo ataanza na vidonge, na vidonge vipo na uzuri si ghali sana vile vidonge anavitumia, anaweza kaanza labda mara moja kwa siku, lakini siku zinavyoenda anaweza kahitaji kutumia mara mbili kwa siku. Baadaye anaweza kahitaji vidonge viwili badala ya kimoja kwa siku, vitatu hadi vinne mara nyingine, kwa sababu ugonjwa wa kisukari jinsi unavyoenda, ile insulini ambayo imebaki mwilini, kile kichocheo cha kuondoa sukari kwenye damu, na yenyewe inazidi kupungua. Kwa hiyo mtu asishangae kwamba ametumia dawa za vidonge kwa miaka 10, baadaye akahitaji kutumia insulini hata kama ni mtu mzima. Hiyo ipo na ni kwa sababu nilizosema kwamba kongosho baada ya muda mrefu na lenyewe linakuwa halina tena uwezo wa kuzalisha insulini kabisa. Lakini pia mgonjwa wa kisukari anakuwa na magonjwa mengine ambayo yanaambatana na kisukari. Anakuwa na pressure mara nyingi, anakuwa na cholesterol kwa maana mafuta kwenye damu. Kwa hiyo navyo vinatakiwa vitibiwe kwa pamoja. Kwa hiyo ni kawaida kabisa baada ya muda wa Miaka 4, 5 mpaka 10, mgonjwa wa kisukari atakuja kupata tatizo la pressure pia. Kwa hiyo lazima pia ile pressure nayo itibiwe. Lakini pia cholesterol lazima itibiwe, kwa sababu vyote hivi vitaleta madhara yatokanayo na cholesterol, yatokanayo na pressure, yatokanayo na sukari. Lakini cha msingi pia sana ni kumwelekeza yule mgonjwa wa kisukari aweze kujihudumia mwenyewe, kwa sababu labda atakuwa anakuja kliniki mara moja kwa mwezi au wengine mara mbili kwa mwezi. Sasa zile siku nyingine lazima ajue namna ya mwenyewe kujikinga na kujitibu mwenyewe, kwa maana kutumia dawa kila siku pamoja na kutumia vyakula ambavyo havitapandisha sana sukari. Na mara nyingi wanavyoenda mahospitalini, madaktari mara nyingi wanawaeleza. Labda niongelee pia madhara ya kisukari. Kisukari kisichodhibitiwa kinaleta madhara, na kwa bahati mbaya sana yale madhara yanakuwa ni ngumu sana kuyatibu. Kwa hiyo sisi tunatibu kisukari sio kwa sababu kisukari kinatupa dalili fulani. Kama nilivyosema, unaweza ukaishi nayo kwa miaka mingi. Ni kwa sababu ile sukari inavyoendelea kuwa nyingi na inavyoendelea kukaa kwa muda mrefu inaleta madhara yatokanayo na hiyo sukari. Ile sukari inachoma viungo vya mwili, inapofusha macho, inaua figo, inaleta pressure kama nilivyosema, inaua mishipa ya fahamu, inaharibu pia mishipa ya damu na hata moyo, inapelekea moyo kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo mtu anapata hayo madhara, na hayo madhara kama nilivyosema kuyatibu ni ngumu. Mtu akishapofuka hawezi tena kurudishiwa jicho lake. Mtu akishafeli figo zake kwa sababu ya sukari ama pressure, labda atawekewa tu figo au atafanyiwa dialysis, ile tunaita kusafisha damu, lakini kutibu yale madhara inakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo lengo namba moja la kushusha sukari, kudhibiti kile kisukari, ni kuzuia madhara yatokanayo na hiyo sukari. Nimesema madhara hayo yanashambulia sehemu mbalimbali za mwili, macho, figo, mishipa ya damu, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo mtu anakuwa na ganzi, anapata kidonda, na kidonda cha kisukari kama tunavyojua kinakuwa ni kigumu sana kupona. Kwa hiyo wengi pia wanaishiwa kupoteza aidha kiungo kama mguu ama mkono. Kwa hiyo madhara yanavyotokea kama hayo, mara nyingi unakuta ni kisukari ambacho hakijaweza kudhibitiwa. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa wale ambao bado hawajapata kisukari, wafanye jitihada tulizozisema za kuepuka kupata kisukari, kwa maana ya kufanya mazoezi, kupunguza vyakula vya wanga, kupunguza uzito, pia kupunguza vyakula vya mafuta, na pia kujicheki mara kwa mara kugundua kisukari kabla hakijaleta madhara. Lakini madhara yakishatokea pia ni kuwahi hospitali ili upate mwongozo wa kutibu. Labda watu watauliza wanga kiasi gani, mafuta kiasi gani, labda na vitu gani vingine vya kufanya. Kawaida tunawashauri watu wapunguze sana ule wanga ambao una sukari nyingi, ambapo tunaanza sasa na sukari ambayo tunaitia sana kwenye chai. Mtu wa kawaida anatakiwa hata hasa mtu mzima, sukari ile unaweka kidogo sana kwa maana tu ya kukupa ile testi, lakini sio kuzidisha mpaka iwe tamu sana. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vina wanga sana kama wali. Wali kwa watu wazima kusema kweli hautakiwi ule mwingi mpaka ushibe, unatakiwa ule kidogo ujazilizie na vitu vingine kama mboga mboga na matunda pamoja na maji ya kunywa unashibishia, kulikoni kushiba ule wanga kama wanga. Kwanza utachosha kongosho lako, lakini pia utakuongezea uzito, na mtu ukishapata uzito kusema kweli ni ngumu sana kupunguza, lazima kuwe na jitihada kubwa. Lakini mtu akishapata kisukari sasa tunamshauri zaidi kwamba wanga wake pia uwe wa aina ambayo ni ile ambayo hainyonyi kwa haraka sana pale tumboni. Ndio maana tunawashauri sana watu wenye kisukari na pia hata wasio na kisukari, unga wa ugali usikobolewe, unakuwa na yale magamba yake, kwa unafanya ile sukari inyonywe taratibu taratibu, kwa hiyo hauchoshi lile kongosho kwa haraka.
Kwa hiyo brown bread, labda mahindi ya kuchemsha, hayo ndio wanga ambao kidogo unakuwa hauna sana sukari kwa wingi. Lakini protein nazo ni vyakula ambavyo lazima tuvile kwa sababu vinatupa kinga mwilini na vinatupa pia nguvu mwilini. Kwa hiyo proteins zote za wanyama pamoja na za mimea. Za wanyama kuna nyama hizi za ng'ombe labda na wanyama wengine, tunashauriwa sana tuepuke zile nyama zenye mafuta, kwa sababu mafuta pia yanachangia sana katika kuongeza uzito mwilini. Lakini matunda kwa binadamu wa kawaida unatakiwa tule matunda. Wale wa kisukari sasa kuna matunda ambayo nayo yanachangia sana katika kuongeza sukari, kama miwa na mananasi. Yale ni matunda ambayo kwa kusema kweli tunawaambia ikiwezekana uyaepuke kabisa kwa sababu yana sukari sana. Lakini kuna matunda ambayo tunajua hayana sukari nyingi, kama matango. Matunda mengine yana sukari ndio, lakini ndio maana tushauriwi kula kwa wingi sana. Papai kipande, tikiti maji kipande kidogo. Kuna matunda ambayo yana sukari kama matikiti maji kama nilivyosema, na mboga mboga zingine zote huwa mara nyingi hazina sukari sana. Sasa labda kuna concern kubwa ya watu hasa wenye kisukari, pengine labda na wasio na kisukari, kwamba kisukari kina uhusiano gani na nguvu edha za kiume au hamu ya tendo la ndoa kwa kina mama. Ni kweli kabisa, mojawapo ya madhara ambayo nilitaka kusahau ni hili la nguvu za kiume. Kisukari kwa kiasi kikubwa sana ndiyo chanzo kikubwa cha kupungua kwa nguvu za kiume. Kuna mambo mengine pia ambayo yanachangia, lakini kisukari kama kisukari chenyewe, kama hujakikontrol vizuri, kina uhusiano mkubwa sana na kupungua kwa nguvu za kiume kwa wanaume, lakini pia kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa kina mama. Na kina mama zaidi pia wanaweza wakapata zaidi pia kuwa na ukavu zaidi kwenye masuala ya kina mama. Kwa hiyo kisukari kisipodhibitiwa kina mchango mkubwa sana katika kupunguza nguvu za kiume kwa wanaume na kuondoa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Lakini ukidhibiti kisukari vizuri, kisukari kinachodhibitiwa vizuri, unaepuka madhara yote yatokanayo na kisukari. Sawa, unaweza kuyapata, lakini ukayapata baada ya miaka mingi, labda ushafika miaka 90 au 100 huko, unaweza kweli ukaanza kupata hayo madhara, kwa sababu mara nyingine tunayapunguza tu, ila kuyaepuka kabisa inaweza ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote, ukidhibiti kisukari vizuri, madhara haya uwezekano wa kuyapata unakuwa ni mdogo sana. Na ukishayapata haya madhara, kwa mfano hili za nguvu za kiume, kutibu kwake nao kunakuwa ni changamoto kubwa sana. Tunapata wakati mgumu sana, kwa sababu hiki ni kilio. Zaidi ya 60% ya wagonjwa wenye kisukari tayari wana haya madhara yatokanayo na kisukari. Lakini pia kuna swala labda watu wangetaka kujua kuhusu matumizi ya asali, kwa sababu wengi wanaamini ile sukari ya kwenye asali haipandishi sukari. Lakini asali ni kwa bahati mbaya sana kusema kwamba asali nayo ni sukari kama ilivyo ile sukari ya miwa, na kuitumia kwa wingi kunapandisha sukari kwa wale ambao tayari wana kisukari, lakini hata wale ambao hawana kisukari tunashauri pia waitumie kwa kiasi ili kuepuka kuchosha kongosho na kukupa uwezekano wa kupata kisukari. Labda pia kuna hili swala la kutumia mitishamba katika kutibu kisukari. Mitishamba kama mitishamba inaweza kweli ikawa ni dawa, hatuna uhakika huo kwa sababu bahati mbaya sana sisi madaktari tunatumia dawa ambazo zimethibitika kisayansi kwamba zina uwezo wa kutibu ugonjwa fulani, ikiwepo kisukari na presha na magonjwa mengineyo. Lakini pia zile dawa tunazitumia tukiwa na uhakika kwamba hazitaleta madhara mwilini. Sasa hizi dawa za mitishamba ambazo hazijapimwa kisayansi, ufanisi wake na madhara yake, hatuwezi sana kusema kweli tukasema au tukashauri watu wazitumie, kwa sababu Hatuna ushahidi wa kisayansi kusema kwamba hizi dawa zinatibu, lakini pia hatuna uhakika wa usalama wa hizi dawa, kwa sababu dawa nyingi za mitishamba zinachangia pia katika kuleta madhara mwilini, ikiwa ni pamoja na kuumiza ini, kuumiza figo, hata moyo na viungo vingine pamoja na matumbo. Kwa hiyo tunawashauri sana watu wenye kisukari waepuke sana kutumia dawa za mitishamba ambazo hazijathibitishwa kisayansi, kwa sababu hatuna uhakika kwanza kama zinatibu, lakini pia zinaweza zikakuletea madhara, ukaishia labda kulaumu kisukari ndio kimeua figo yako, lakini kumbe ni ile mitishamba ambayo umekuwa ukitumia. Kwa hiyo hilo ningeomba kabisa kuliweka wazi, watu watumie dawa ambazo ni salama na ambazo zinaweza kucontrol sukari yao. Sasa mtu labda anaweza akauliza, mimi nimeshapata kisukari, natumia dawa, je, nitatumia mpaka lini? Hilo ni swali ambalo mara nyingi tunakuja nalo, tunakumbana nalo. Sasa kisukari, kuna watu wachache sana kweli wakishapata kisukari wakabadili mtindo wa maisha kama nilivyosema, kisukari kinaweza kikaondoka. Lakini wengi wa watu ambao wanakuwa wana kisukari tayari watahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu, na nisione aibu kusema kwa maisha yao yote, kwa sababu kutumia dawa ndio utakapoweza kudhibiti kisukari chako, na ukidhibiti kisukari kama nilivyosema ndio utaepuka madhara. Kwa hiyo ile ya kuhofu labda nitatumia dawa kwa muda gani, au labda hizi dawa zina madhara. Hizi dawa za kisukari ni dawa ambazo zimesema zimegundulika miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tafiti nyingi zimeshatumika kuhusiana na hizi dawa. Hizi dawa hazileti madhara mwilini. Kinacholeta madhara ni ile sukari ambayo hujaicontrol. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hizi dawa ndio zimeua figo. Hapana, ile kisukari ambacho kilikuwa kiko juu ndio kilichochangia kukupa madhara ya kuua hiyo figo, lakini sio zile dawa. Zile dawa ni salama sana na zimethibitishwa kwa namna ambayo tena haiachi shaka kwamba zinaweza kusaidia kupunguza madhara yatokanayo na kisukari. Asanteni sana, na wasihi watu wote wawe na tabia ya kucheki afya zao. Ukishafika miaka 40 na kuendelea, lazima ujenge utaratibu wa kwenda kufanya simple check. Hizi kufanya cheki ya mwili kwa maana ya kisukari ambayo ni gharama ndogo sana, kupima pressure ambayo mara nyingi haina gharama yoyote kwa hospitali yoyote au kituo chochote cha afya, ili uweze kugundua haya magonjwa mapema. Ukigundua mapema unakuwa bado hujapata madhara, lakini pia tiba ya mapema pia inakuwa ni nafuu sana, kwa sababu unaweza wewe ukaanza na kidonge kimoja tu, lakini ukija kugundua tayari una madhara, ndio hapo sasa utakuta tiba inakuwa ghali. Idadi ya vidonge unavyomeza au dawa utakazomeza zitakuwa nyingi, lakini kama ungegundua mapema ungeweza ukatumia dawa moja kwa muda mrefu sana. Asante.